Mheshimiwa County Commissioner, kwa jina kubwa na timu yako nzima, Mheshimiwa Deputy Leader of Majority na wale wengine wote. Majority Leader ameshikika na jua na nafunga sasa mwezi wa mkali sana. Mimi nataka nichukue fursa hii nikushukuru gavana, lakini nishukuru watu wa Jaribuni, nishukuru Wakauma kwa hatua mliochukua ndio mkutano ufanyike. Hebu zipigeni makofi ya mlio. Mimi nasikia kushukuru sana kufungwa kwa hii barabara, na mimi nilifungiwa pale Zizoni, maanake mimi sikuzaliwa na miko, sikupenda na huku, na nikafungiwa pale. Mawe tele, hao vijana wako hawako hapa, washahepa wale walifunga barabara wako hapa, lakini ikabidi nishuke niwasikize na tukubaliane. We don't run away from a problem, we look for a solution. Mheshimiwa Gavana, mimi sitazungumza siasa. Sita waziri wa environment uko hapa. Mimi niko ndani ya komiti ya environment ndani ya bunge la kitaifa na mining. Na mimi ndio nilifanya Mheshimiwa Joho akaja Kambe Ribe kwa sababu ya kampuni moja ya Simba Cement. Vumbi kuumiza kina mama, wanaavya mimba, ngozi kuumia, na Mheshimiwa Joho alikuja kule. Niko nyumbani. Ni homu hapa mimi. Na wambeyu mwanyanji. Mzukulu wa Shitolo wa Makudza wa Balozi Makazi Katamu. Mwamaya nyoka. Zinakolo sigwiriro mibabere. Mheshimiwa Gavana, kampuni 18 wagawanye barabara watengeze. Ile pesa Kenya ikija wachanganye kutoka Jaribuni mpaka kwa Kumbu kule. Lakini barabara watengeze, wametengeza pesa nyingi sana hawa. Na hatutakuwa hapa tuwabembeleze tena. Vijana jipigeni makofi, mfunge barabara, mfunge na hawatakuja hawa hapa. Kina mama mko? Mmechoka na vumbi, mmechoka? Kama nguo za white keheri kwa sababu ya vumbi la watu baba. Jana kunango. Shinoshi kuna wala kushiba hapa shindwe. Wazee wangu niko hapa, mimi nitazungumza kwa jamii yetu, nazungumza kama kiongozi wa kitaifa. Lazima tumuite Mheshimiwa Joho hapa, vile alikwenda Kambe akafunga Simba Cement, atafunga hizo kampuni zote zinafanya kokoto hapa. La pili, ile kampuni imepiga baruti, ng'ombe 400 na mbuzi kadhaa zikafariki. Can you compensate this family? Kampuni gani hiyo? Walipe ridhaa kwa wenye ile mifugo ilifariki pale wakipiga ile baruti yao. Na kuanzia leo ambao haitakuwa hakuna kupigwa baruti ndani ya Jaribuni. Ile pale Jaribuni, Mheshimiwa Gavana, hakuna kupiga baruti. Ili tuone vipi watafatizia makata yetu, hakuna baruti ipigwe huko. Hiyo inafanya kina mama wanashtuka, mimba zombola. Halo, nijaribu ndogo. Watoto wa shule hawawezi soma, makelele. Barabara vumbi, Marere Primary ilikuwa imepasuka tangu kitambo. Hakuna kitu kimefanyika. Shule hazina hata roofing. Hakuna CSR yoyote za hizi kampuni zote ziko hapa. Mheshimiwa Gavana, kampuni 18 wachague shule zile watatengeza, kila kampuni as a CSR to the community ya Kauma hapa. Hatuwezi kuwa na shule mbovu pia ziko, na sisi ndio tunatoa materials za kujenga ghorofa zote ndani ya Kenya na nje ya Kenya. Wakauma tumeonewa vivi kwa nene vivi. Kabila kake. Kabila kake heri. Bora Mbeyu yuko. Nizama mimi ni kwenye kamati ya maini na environment na ile bunge la kitaifa. Mheshimiwa huko wakale Nairobi koma. You can't take advantage of our people suffering. Vijana hao hawana kazi hapa. Kampuni zinaleta watu waje wafanye kazi Jaribuni. Vijana na kina mama wamekaa hapa bila kazi. Mheshimiwa Gavana, hii itafanyika tena? Siku leo utaruhusu hizi kampuni zifanye kazi, vijana wa Jaribuni, vijana wa Kauma wafanye kazi zao wenyewe.
Ya wale wafanyikazi wa timboni za kokoto zifanywe na watu wa Kauma. Jaribuni Kauma sub county. Kwa na fedha za ile kazi ko. Kuna mkao kwa kuchimba za kwao. Kwa nini kwetu wanatufanya hivi? Wale kuna mariche. Na wale walioandika kutoka kule mliwatoa waregesheni. No, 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 no. We must agree on this. We've had enough. We've had enough. Na hii haitakuwa. Wamama wajaribuni Kauma sub county, vijana wa Kauma wafanye hizo kazi, na hii barabara ikitengenezwa, hawa vijana wafanye kazi yao wenyewe. Kana nikotocha mubomwana wa manya kokoto na lami yatanganywaze akaleye mwenga, vijana hawa wafanye kazi wao wenyewe. Tumechoka kugandamizwa.